Bana Katavi, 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 Mpanda. Bana tarehe 27 mwezi wa 8 nadondoka hapo Mpanda. Sio bana, na Ngero City Park is going down. V Vanny Boy Next Level President, nitakuwepo hapo tarehe 27 mwezi wa 8. Mwambie mwenzako, amwambie na mwenzake.
Tangu kazi hii ianze saa 6:01 ya tarehe 23 mwezi wa 8 mpaka 2022 mpaka tarehe 24, yani hapo jana 24 mwezi wa 8 2022, kazi ya zoezi la sensa ya watu na makazi inaendelea vizuri. Tumeshaweza kuzifikia kaya 56,363 kati ya kaya 152,332, na hiyo ni sawasawa na asilimia 37.04 ya utekelezaji wa zoezi kwa lengo la 152,332. Kwa hiyo kwa siku hizo mbili tumefika asilimia 37.04 ya utekelezaji wa lengo la kuzifikia kaya ndani ya mkoa wa Katavi. Kwa hiyo kwa tathmini hiyo, kazi yetu ya sensa ya watu na makazi inaendelea vizuri. Leo tuko siku ya tatu na tunaamini kwamba kwa mwenendo huo spidi ya kuhesabu pia inaongezeka kwa sababu makarani wameendelea kupata uzoefu wa kutumia vishikwambi na uzoefu pia wa kukutana na wananchi kwenye kaya. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutaendelea kuongeza asilimia au idadi ya kaya zinazofikiwa na kufikia tarehe 29 tutakuwa tumekamilisha zoezi kwa asilimia 100. Wito wa kwanza ni kuendelea kuimarisha usalama na utulivu ndani ya mkoa wetu. Hizi siku tatu mpaka sasa hivi nimesema kwamba tuko salama, na huu ni ushirikiano mkubwa ambao tunaupata kutoka kwa wananchi wetu. Kwa hiyo waendelee kutoa ushirikiano kwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kwa usalama na utulivu wa hali ya juu. Lakini swala lingine, wananchi ni waombe waendelee kutoa ushirikiano kwa makarani wetu. Wanapofika basi watoe taarifa sahihi zitakazowezesha zoezi letu kwenda vizuri na kwa ufanisi wa hali ya juu. Na lingine nitoe tahadhari kwa wananchi kuhusu upotoshaji. Tunaona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii watu wanapiga picha na wakiwa wanawataja watu wengine hao waliowapiga picha kwamba wengine ni karani wa sensa, labda anafanya jambo fulani, labda anafanya vitendo ambavyo havina maadili. Watu wanavaa reflector. Sasa reflector ziko za aina nyingi. Sasa ule huo utani utani huo na mzaha mzaha, kwa mujibu wa sheria huo ni uzushi ambao unaweza kusababisha zoezi la sensa lisiende vizuri, kwa sababu kuna huo utani mwingine unapelekea kuleta picha tofauti kwa wananchi wetu. Kwa hiyo mimi niwatahadharishe sana wananchi wote wa mkoa wa Katavi. Tuache mzaha na zoezi la sensa, tuache kurusha picha ambazo hatuzielewi zimetoka wapi, tuache kurusha maneno au taarifa mbalimbali au sauti zinazohusiana na kuwakejeli makarani wa sensa. Zoezi la sensa ni zoezi la kisheria, tusifanye mzaha huo, kwa sababu unaweza ukafanya mzaha kama huo na tukikugundua kwamba lengo lako ni kuifanya zoezi la sensa litetereke au lisikamilike kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa, sisi tutakuchukulia hatua za kisheria. Lakini pia ziko sheria nyingine zinazotusimamia, hizi sheria za mitandao. Sasa yale mambo ya kurusha picha, unarusha picha ya mtu unasema huyu ni karani wa sensa wakati sio karani wa sensa. Unaikuta tu picha na wewe unaiforward. Unaweza ukajikuta umeangukia kwenye mikono ya sheria, umebanwa na sheria. Kwa hiyo niwaombe tuache upotoshaji, tuache ukwamishaji wa zoezi, tuache kurusha vitu ambavyo havina msingi. Turushe vile vitu ambavyo vinaelekeza na ni vitu ambavyo ni genuine. Yaani ni vitu halisi ambavyo serikali imevielekeza kuhusu zoezi la sensa. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote kwamba tuepuke upotoshaji na utani uliopitiliza kuhusu zoezi la sensa na watendakazi wake wote, kwa sababu hilo linaweza likakupelekea wewe kuingia kwenye mkono wa sheria na ukachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo niwaombe sana hilo tuwe macho nalo. Swala lingine nizungumzie kishikwambi kilichoibiwa ambacho naona bado kuna maswali ya sintofahamu kuhusiana na swala hilo. Nataka nitoe taarifa rasmi kwamba ni kweli kabisa kwamba kuna kishikwambi kimoja ambacho kiliibiwa katika kata ya Majimoto. Na tunashukuru kwa sababu tarehe 22 mchana mwizi yule alikamatwa akiwa na vifaa vyote ikiwemo kishikwambi cha matumizi ya sensa ambacho kilikuwa kimeibiwa kwa karani wa sensa. Baada ya kukamatwa, kuhojiwa na kufanyiwa msako nyumbani kwake, alikutwa pia na vitu vingine vingi ambavyo vinadhaniwa kwamba ni vya wizi. Yaani pamoja na kishikwambi na vile vitu alivyoiba kwa karani wa sensa, alikutwa pia na vitu vingine mbalimbali vingi ambavyo kamanda wa polisi mkoa ameshavitolea taarifa. Lakini habari njema ni kwamba kishikwambi kile baada ya kupatikana kilikaguliwa na kikaonekana kwamba hakijafanyiwa hujuma yoyote wala hakijabadilishwa setting yoyote ile, yani kilikuwa hakijatumiwa na hao wahalifu waliokuwa wamekichukua. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha kwamba kishikwambi kile kiko salama, kiliendelea kutumika katika shughuli za sensa. Kwa hiyo kata ya Majimoto pamoja na halmashauri ya Mpimbwe hakuna athari yoyote iliyotokea kutokana na kishikwambi kile kuibiwa.